Ehe, mwenzangu, safari ya wapi?
Mke wangu.
Ndio mie bila Tifa. Ehe, wapi?
Unajua mke wangu, kuna wateja wamenipigia simu wanataka mchanga. Sasa ndo naenda kuamsha gari hivyo hapa niwapelekee.
Mchanga. Na hivyo ulivyovaa, kanzu jeupe, kilemba cheupe, viatu vyeupe. Yaani wewe leo kila kitu wewe kwako ni cheupe cheupe tu.
Lakini mke wangu, hii si vazi tu kama vazi mengine. Nimejisikia tu kuvaa, nimevaa leo.
Sasa sikia nikwambie, hapa hatoki mtu. Leo tunashinda kuanzia sasa hivi mpaka jioni, mpaka jua linazama. Nipe hivyo viatu. Hakuna kutoka mtu hapa. Tena shika. Shika na mkeka. Utandike hapo tukae.
Aka haya, we bwana unatoa wapi nguvu ya kukaa wakati Bilati huyo eh? Salamu alaykum.
Naona leo vikanzu vimeshika hatamu.
Ndio mwezi wake huu, si unajua tena vikanzu empire vina baya. Tumeona leo tupigilie kanzu tena.
Sawa, karibu.
Asante. Ila mimi hata sina makaaji bwana. Nimemfuata huyu bwana mara moja nisindikize pahala huko. Tukitoka zetu hapo tupitie kwenye madrafti pale, tuchangamshe changamshe akili tupate kurejea majumbani mwetu si.
Shemeji, sikiza nikwambie. Nakuheshimu sana. Nakumbuka na siku kama ya leo. Wewe ndio ulikuwa mshenga wake huyu, akaja akanioa. Ah, na leo nampeleka kafunge ndoa nyingine, si ndio?
Hapana. Bilati, mbona umefika mbali huko? Asina naona na ndoa Ramadhani vipi tena? Mimi nimemfuata tu mara moja nisindikize hapo pahala kampani ile just for kampani tukutembea tembea stories hapa na pale basi.
Kama safari yako ina umuhimu sana, naomba uende. Ila mume wangu naomba umwache hapa hapa. Na kama safari yako itakuwa ina umuhimu, naomba ukae pale, mimi niko ndani huku naandaa daftari. Ah, shika. Mtulize akili zenu hapo chini.
We bwana, mimi mwanzo nikishaliona gaidi akili na hama.
Piga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please.
Huyu bwana kimemkuta kitu gani ndugu yangu mpaka apatikane?
Kweli mimi sifahamu, lakini unajua madhira ni mengi sana yanatusibu sisi binadamu.
Kimemkuta kitu gani huyu bwana mpaka simu kazima? Sijui anaendeleaje, sijui kapatwa na kitu gani. Bwana ananichanganya ndugu yangu.
Unaweza kutaka pata na maswahibu huko, labda nikamfuate nyumbani kwake.
Hapana, wewe hutaki kwenda. Wewe itabidi ubaki na mimi kwa sababu kule tushamaliza kila kitu. Hapa itabidi mtume bwana Juma Jicho akamwangalie. Bwana kwa bwana tunapafahamu.
Mimi napajua.
Itabidi wewe ndo kamwangalie kapatwa na nini kwa sababu simu hatumpati kwenye simu na tushamaliza kila kitu sisi.
Sawa, mnavyoongea mko sawa, ila wewe uko sawa kweli? Yaani mtu katoa mahari, swala la kumchukua mke wake ndio unambembelezea ndugu yangu. Hivi sisi ambao hatuishi na wanawake mnatuchukuliaje? Sio dadako unanipasia tu mimi, hata hiyo mahari mimi narudisha. Naanza na 10,000 sasa hivi kukuonyesha kwamba I'm serious. Kupe tena hapa utu au si unasemaje wewe Don?
Fuata alokuambia huyu ndugu yangu hapa. Hebu nenda nyumbani kwake ukamfuate aje hapa. Ile ni mali ya watu. Sawa?
Bwana una akili zako timamu?
Shika hela hii.
Una akili zako timamu? Montega nimeongea hapa tena wewe na adabu.
Anyway, mimi nitafanya tu kwa sababu mmesema na kwa sababu hata ningemchukua bila kaka mtu kuridhia ingekuwa ni bure.
Kwa hiyo mimi nitaenda bwana kwa heshima yenu, lakini mimi mjue kabisa naenda, lakini sijaridhika.
Tena uwe na adabu. Kamtizame.
Ah, we bwana wewe, aha.
Shakuwa moja bila eh?
Umo. Aka mimi nabaya kwani kwenye marude.
Yaani wewe umo.
Na unapenda saizi mbili kuzipiga piga, angalia.
Umo. Umo tu. Umo tu.
Aka.
Hapo tu.
Bwana lijalo hapo, lijalo.
Kwani wewe bwana kwenu hakuna wakubwa wewe?
Bwana sasa hizi bwana. Kwema.
Safi kwema.
Lijalo hapo anayetoka.
Twende.
Ila mpo hapa lakini mnasubiriwa kule. Kwani nini si jamaa mimi mwana?
Mume wangu.
Mke wangu.
Kwani vipi mwanangu? Mnasubiriwa kule ujue.
Wewe bwana ushatia mchanga sasa kwenye kitumbua.
Ah, basi tucheze, mimi mwenyewe si wajali washenzi wananiagiza mimi. Tucheze.
Mwanzo unaenda kubwa mabao ndani humo, sasa hivi utasikia kelele za malio huko ndani.
Twende.
Aka. Hili bwana mimi sina baya bwana kama unavyonijua kwingine. Na ile dude bwana. Sasa hapa bwana huyu kesho atajikutania najua.
Asalamu alaykum.
Kulikoni ndugu yangu? Kimekukumba nini? Eh? Wewe kutusubirisha sisi? Ah, mke wako nimekuletea. Begi mama hii. Jicho. Ah, nimekutuma nini na umefanya nini? Mimi nimekuagiza na unacheza bao. Shida nini? Eh? Sasa bwana, mke wako nimekuletea. Huyu mdogo wangu mimi Montega. Huyu ndio dadake na Montega. Si umeelewa? Chezea familia nyingine hizo hizo. Usije ukachezea kwenye familia za Montega. Mama, mwenzako huyu akajarogwa, kanyonya miaka miwili, tena arudi zaidi ya hapa. Si umeelewa ndugu yangu? Wewe sio kunidhalilisha mimi. Si umeshindwa kumchukua? Mimi nimekuletea. Tondoke mdogo wangu.
Yaani sikia, ndio hivyo. Hii ndio familia kina Montega. Hauwezi ukamwoa dada yetu alafu uje ujikalishe hapo na mke wako huku. Sisi yani tunakuangalia tu, tunakusikilizia tu kule uje kumchukua mke wako. Huyo ndio mke wako. Hatutiwi aibu, ndio familia ya kina Montega.
Twende mama, twende. Twende.
Eh, yani huyo ndio mkeo.
Twende mama. Twende, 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 twende mama, twende mama.
Habari to hiyo.
Montega.
Nilijua tu. Yaani mwenzako mimi na majini yangu yameniambia kila kitu. Wewe umeniletea mke mwenzangu. Kwa hiyo ndo mke mwenzangu, karibu ndani ya nyumba. Nitakukomesha mbwa wewe.
Na mimi nende zangu nyumbani.